Nilipokuwa nazungumzia mabenki haya, uwepo wa idadi kubwa ya mabenki hakuashirii ushindani au huduma bora, kwani mabenki mengine yameendelea kurundikana kwenye miji mikubwa tu, hawaendi vijijini, na kwa hiyo utoaji huduma ule unakuwa haupo. Kwa hiyo nitoe wito kwa mabenki yote sasa, zote benki, kila benki ziende huko vijijini. Tuna benki chache sana zisizozidi tatu ndio ambazo zimefika vijijini. NMB ndio ya kwanza inaongoza, iko mpaka vijijini. CRDB inafuatilia. TIB leo nimesikia baada ya kujiunga kule Tanzania Postal Bank na itakuwa ndio benki ya tatu, na nyingine nyingine hizi zimebaki bado ziko Dar es Salaam na zinaanza kuja Dodoma kama eneo la pili. Tunataka mabenki haya yote yaende mpaka vijijini. Kwa hiyo ni muhimu sana mabenki haya yakaendelea kusambaa mpaka vijijini ili wananchi wapate huduma. Tumeendelea kukumbusha mabenki kupitia Benki Kuu na naibu gavana huko hapa, kwa pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kuangalia upya tena mabenki ya aina hii, na leo narudia tena kuiagiza Benki Kuu ya Tanzania kusimamia benki zetu zifungue matawi yake kwa wananchi kule ili wapate huduma hiyo kwa ukaribu. Hadi sasa tuna mabenki ambayo yamekuwa siku zote na tawi moja tu, tena liko Dar es Salaam. Hayo yaendelee kuangaliwa vizuri ili na sisi tuone namna ya kujua kwa nini hawapanui huduma zao na kwa nini wako tu pale Dar es Salaam. Inakuwa ni mabenki ya kutega tega jambo fulani. Unajua hapa kuna mtu anakuonyesha kiwanda, unamfungulia benki jirani, unamhamasisha huyo huyo. Lakini madhara yake kwa kutojisambaza mpaka huko chini tunayaona. Benki nyingine zinafungwa kinyemela na wala huwezi kujua. Ilianzishwa hapo jirani, amefunga mlango na shughuli za benki zimeisha. Kwa hiyo Benki Kuu, endelea na mkakati wenu ule ule wa kuyapitia mabenki, na kama ambavyo mlifanya mwaka jana, mabenki ambayo hayana tija mliyafunga, ili sasa kila benki iweze kuwa na mwelekeo. Tunashukuru baada ya kuwa tumefunga ile, mabenki mengi sasa yamekuja yameweka utaratibu mzuri wa kusambaza matawi yao mpaka vijijini ili wananchi waweze kunufaika. Pamoja na mafanikio haya, natambua fika kuwa sekta ya fedha bado inakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Bado tuna jukumu la kuhakikisha kuwa huduma za fedha zinapatikana kwa urahisi ili kuwafikia Watanzania wote, nayo pia ni changamoto kubwa. Sifurahishwi sana na takwimu zinazoonyeshwa kwamba ni asilimia 16 tu ya Watanzania wote ndio wanaopata huduma za kifedha kupitia mifumo halali ya kibenki, huku asilimia 48.6 wakipata huduma za kifedha kupitia mitandao ya simu na asilimia 35 ya waliosalia kutopata kabisa huduma rasmi za kifedha. Hii ni changamoto kubwa kwenye sekta za kifedha na hasa kwenye mabenki. Asilimia ya wanaonufaika ni ndogo sana na wengi wako kwenye mitandao ya simu. Inaweza kuwa kuna kasoro iko kwenye mifumo ya kibenki, na ndio kwa sababu wananchi wanakimbilia kwenye mifumo ya simu. Lakini hata hivyo tunawakwaza wananchi hawa kwa sababu mifumo ya simu inaishia kwenye viwango vidogodogo. Kiwango kikubwa sana itakuwa milioni 5. Zaidi ya hapo mwananchi hawezi kupata huduma. Kwa hiyo benki mjikite kuwawezesha na wafanyabiashara wakati na wakubwa kupata huduma kupitia benki. Hali hii naweza kusema kuwa haitukubali sana, na kwa namna hiyo tunahitaji pia kujenga ujenzi imara wa utoaji huduma za kibenki kwa wananchi, na tunataka ifikapo mwaka 2025 wananchi zaidi ya asilimia 90 wawe wanapata huduma kwenye mabenki yetu. Na kwa msingi huo nitoe wito kwa benki zote kwamba ziendelee kubuni mikakati na mbinu zitakazowawezesha Watanzania kupata huduma rasmi za kibenki tena kwa gharama nafuu, ili waweze kujiongezea kipato na kujikwamua kwa umaskini. Lakini vile vile tozo za mabenki kwa wateja ambazo nimezieleza hapa, nirudie tena kuwa bado ni kubwa, haziwasaidii wananchi wa kawaida, na kwa hiyo zipunguzwe. Riba kwa wakopaji nazo ziko juu, hasa ukilinganisha na mfumuko wa bei wa shughuli zetu. Kwa hiyo kwa TIB ambao mmeanza Na mabenki mengine. Huo ndio wito kwa mabenki yale. Kwa kurudia tena kutoa pongezi kwa TIB Bank kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya watu wa benki katika kipindi hiki cha miaka 4. Toka kuanzishwa kwake mpaka leo tumeshuhudia mabadiliko makubwa ndani ya TIB. Nawapongeza pia kwa kuendelea kusaidia jamii kupitia sera yenu ya kurudisha huduma au faida kwa jamii. Aidha, niwapongeze kwa mchango milioni 334.4 mliokwisha toa kusaidia jamii katika kuboresha huduma za jamii. Uko mchango kwa mfuko wa serikali milioni 250, lakini mchango huu ni kwa jamii wa milioni 332.4 ambao mmeufikisha kwenye maeneo mbalimbali nchini, kwenye halmashauri, maeneo ya vijiji, ili kuboresha huduma za jamii kama vile elimu, afya, maji, barabara na uanzishaji hata wa viwanda binafsi kwenye maeneo yao. Na niendelee kutoa rai, mzidi kuongeza jitihada hizo ndani ya benki na muendelee kuwa mfano wa mafanikio makubwa kwa taasisi za serikali. Serikali itakuwa nanyi bega kwa bega ili kwa pamoja tufanye kazi ya kuijenga nchi yetu. Na napenda niwahakikishie wananchi na taasisi zote za umma pamoja na serikali kwamba Benki ya Biashara TIB ni mdau mkubwa wa serikali yetu, na tuendelee kuisaidia, tuendelee kushirikiana nayo na katika nyanja mbalimbali.